Yule mtoto wa moto kanibana nywii, yaani badala ya kumbana amenibana nywii. Makangali ya moto kayabana bado kidogo yapasuke, maparachichi kayabana nywii. Toka!
Lakini mzee wangu, pesa hizi hapa, mimi naomba unisaidie nipate kile kitu nizidi kuwa na hela.
Kwenda!
Nakuomba.
Kwenda, peleka komwe lako. Kwenda!
Ina maana hela zote zitaki hizi hela zote hizi.
Unielewi. Wewe hutaki kutoka hivi? Hamna hata kijini hapa. Hata kijini changu kiko wapi? Nimpige kijini. Piga kijini cha kalio na basi pa kalio linapasuka pa. Unaniponza. Kwani uniponze? Umenichuza, nimekwenda kupigika. Wateja wengine wababaifu.
Latifa, mimi nani yako?
Bi mdogo.
Nafurahi kusikia hivyo. Alafu unaonaje shoga yangu uliofana na bibi yako? Ukiona sio kama upo na bibi yako hapa. Sasa shoga yangu, tupange kitu mimi na wewe, sio? Hivi unaonaje ukanipa hiyo amana wanaoitaka watu wengi?
Wewe si umeleta hapa kwenye kazi mimi? Hayo mengine yakuhusu.
Kwa hiyo mimi unaona sungusungu, si ndio? Kumbe wewe ni jeuri hivi eh? Hey. Sasa kama wewe jeuri umejifunza, mimi ndo chuo. Utakula jeuri yako.
Siwezi nikaa jeuri yangu. Sababu bibi akaniachia amana ile ambayo nitakula mpaka yeye ataporudi.
Kwa hiyo amana ndio inakutia jeuri sasa. Hapa ndo nimegundua. Amana hiyo ndio inakutia jeuri. Twende sasa. Lakini wewe Latifa, mimi si bibi yako mimi. Eh? Kama hiyo jeuri nakutia, tutakuwa jeuri wote. Na kuomba mjukuu wangu nipe. Nimekutania tu hapa. Wala siwezi kukunyima chochote, utakula tu vizuri. Sasa leo tunakula kuku, chips.
Alafu wewe fuata kilichokuleta, hayo mengine hayakuhusu.
We Latifa, unapata wapi ujasiri wa kuwa na maneno makali hivi? Hiyo amana utakuwa kaimeza wewe.
Subiri nakuja sasa hivi, sawa?
Sawa, sawa.
Okay, take care.
Okay, take care pia.
Wewe, si nimekuona kule? Yaani nimekuona mpaka nguo, mpaka nywele.
Mpaka kila kitu.
Labda umenifananisha.
Mungu wangu. Mungu nitie nguvu. Ni wewe kabisa nimekuona.
Tutabishana au nishuke kwenye gari lako niondoke?
Akokuwa nakuhitaji usishuke. Ila tutajulia mbele ya safari. Oh, Mungu nitie nguvu.
Karibu.
Makubwa na ndoo tena.
Ni wewe tu. Bwana tukusaidie jamani. Wanaume wameisha.
Eh?
Wanaume wameisha. Karibu.
We. Wanaume tupo bwana.
Kwani wanaume huo?
Wewe unataka wanaume upi?
Wanaume huruma. Nimekuja na ndoo ya maji, najikwinya hapa. Hata kusema nikusaidie kukutoa.
Alafu sometimes usio na utani wa ngumi bwana. Sasa sikiliza bwana, mimi na jambo hapa.
Jambo gani tena?
Hivi shemeji, umemkosea nini Pashambe?
Pashambe.
Maana nimemuona kila sehemu anapita kukuulizia wewe, tena akiwa na hasira.
Jamani, kwani sielewi? Yaani sijui kabisa.
Maana mimi nashangaa, anapita na kuulizia, anapita na kuulizia, alafu amegazabika mpaka nashangaa. Yaani kipala kile kina
Jamani. Sasa kwa nini ananitafuta? Maana hizi taarifa sio za kwanza hizi. Na inawezekana hapa amekuja, maana nimekaa sana bombani.
Hata sioni nyayo zake hapa. Kwa amefika kweli. Lakini mimi cha kukushauri shemeji yangu, tafadhali nenda serikali za mtaa ukatoe taarifa. Maana kunakoelekea roho inaweza ikacha mwili.
Jamani, sasa kwa nini achukue roho yangu? Kwani kikubwa kipi nilichokifanya mimi?
Sasa ndo hapa hatujui ni kipi ambacho amekifanya, ndio maana nakushauri. Maana nakwambia hivyo kwa sababu haiwezekani anakuulizia ulizia alafu akiwa na majaziba jaziba. Eh bwana, tahadhari kabla ya hatari. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Na rabuku.
Karibu mwanangu, jisikie uko nyumbani mtoto mzuri. Oh. Baby, pole na safari mtoto.
Asante.
Jisikie uko nyumbani, hapa ni nyumbani, unaponaje?
Pazuri. Okay.
Sio nikuletea chakula gani au kinywaji gani?
Chochote.
Okay, wait, nakuja.
Mjomba, utanipa hiyo amana au unataka niendelee kukubembeleza? Unadharau eh? Unadharau. Na unaamua kunijibu kweli unadharau. Uje nitakuonesha kitu au nitakufanyia kitu utakuja kujilaumu baadaye. Nifanye nisifanye?
Fanya tu, hayo ni maamuzi yako.
Eh. Ushaiva sasa hivi eh? Sawa, subiri niangalie jinsi gani utakuwa mbichi. Ni mtoto ananiletea letea makuzi, unafikiri nataka?
Mjomba, mbona naogopa?
Eh?
Karibu. Mjomba, huruma sio malezi. Ukiendelea kunifuatilia nitakufanya.